Imeelezwa kuwa magonjwa yasiyoambukiza yamekuwa changamoto kubwa sana katika bara la Afrika, ikiwemo ugonjwa wa kisukari, huku ikisemwa ya kuwa ugonjwa huo umegawanyika katika sehemu tatu pamoja na shinikizo la damu. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na daktari bingwa wa magonjwa yasiyoambukiza Dr. Mlawa Maneno.
Hapa tunacheki zaidi sukari, tunacheki blood pressure na uzito na vipimo vingine. Toka tuanze asubuhi tumepata wagonjwa wengi sana. Wengi walikuwa hawajui wanaumwa nini, lakini wakuja wakuta na pressure kubwa na sukari iko juu. Kwa hiyo tumewapa elimu jinsi ya na kukinga. Kwa hiyo sukari, ugonjwa wa kisukari huwa ni diabetes mellitus, alafu kuna sukari unapata ukubwani wakati una miaka kuanzia 45. Hiyo ni aina ya pili ya sukari, na sukari ingine unaipata wakati wa ujauzito. Kwa kawaida sukari ya utotoni mara nyingi katika mwili kuna kongosho ambayo inatoa insulin, na insulini kazi yake ni kuifanya sukari iwe katika kiasi kinachotakiwa. Sasa kama ile insulin haipo ya kutosha, na kwa watoto mara nyingi inakuwa hawana ile insulin, kwa hiyo lazima wachomwe sindano ya insulin. Aina ya pili ya kisukari ni hii sukari ya watu wazima. Mara nyingi ile kongosho haitoi insulin ya kutosha. Kwa hiyo matokeo yake vile vile sukari inapanda kutokana na insulin kutotosha. Na sukari ya ujauzito mara nyingi kuna baadhi wanapata wachache, kama pasenti 16 hivi wajawazito wanapata sukari kutokana na ujauzito. Ushauri wangu ni kwamba ugonjwa wa sukari ni ugonjwa sugu, sio ugonjwa wa kuambukiza, ni mmojawapo ya magonjwa sio ya kuambukiza. Ugonjwa wa sukari au magonjwa yote ambayo sio ya kuambukiza kama ya presha ni kufuata masharti, kupunguza unene, kupunguza vyakula ambavyo havifai kama hivyo visivyo ambavyo vya nafaka ambayo imesafishwa sana au sukari sana. Unatakiwa ufanye mazoezi ya kutosha, na kitu muhimu ni kufanya check up, kucheki afya zetu mara kwa mara. Kama sukari unatakiwa ucheki angalau miezi 6 au mwaka mara moja unacheki sukari yako. Wengi wamekuja, sijajua, lakini mimi hapa nishawapata wagonjwa zaidi ya 27 tayari, na wote ambao niliona hapa tayari wana matatizo ya pressure, wengine mpaka 200 walikuwa hawajitambui, na wengine wana sukari mpaka 28 walikuwa hawajui, wana uzito uliopita kiasi. Kwa hiyo ni wengi sana kwa kweli. Kwa hiyo na sisi hapa tunafanya zoezi letu mpaka watapoisha, labda mpaka saa 11 tupo tutafanya kazi. Kwa hiyo watu wote kama wao, lakini nia yetu hasa ni kuwapa elimu watu wapate ufahamu haya magonjwa ya kutoa ambayo hayaambukizi, ili tuyakinge mapema, na tutapokinga mapema ya magonjwa watu watazuia madhara zaidi, na hapo madhara yatapopungua na ndipo afya za binadamu zitakuwa vizuri.
Ni afisa masoko na mahusiano katika hospitali pendwa ya Apollo Medical Center. Leo ikiwa siku ya tarehe 14 Novemba mwaka 2023, ni siku ya ugonjwa wa kisukari duniani. Sisi kama Apollo Medical Center tumejizatiti kutoa huduma ya bure ambayo huduma hiyo inahusisha vipimo mbalimbali kama pressure, kupima uzito, kupima urefu na kupima wingi wa sukari kwenye damu. Hivyo basi tumefanikiwa kwa ukubwa sana, mapokezi ni makubwa, watu wamekuja kwa wingi, tumesaidia watu wengi. Lakini tutakuwa na uchoyo wa fadhila kama tutawataja wadhamini wetu ambao wamesaidia kwa ukubwa sana kuweza kufanikisha tukio hili ambalo linaendelea mpaka muda huu. Wadhamini hao ni kama Microlab, Ajanta, Sinocare na CX. Wadhamini hawa ni tumeenda nao bega kwa bega, tumeshirikiana kuanzia mwanzo wa safari mpaka siku hii. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wadhamini, tunashukuru sana kwa Watanzania wote kwa ujumla kuweza kutokea, kuweza kupokea ujumbe huu, kupokea huduma hii.
Kwa uzuri sana. Tunashukuru sana Tanzania nzima kwa ujumla na asanteni sana.
Huduma za hapa Apollo ni huduma safi sana. Nimefika kwa wakati na kwa kweli nimeweza kuhudumiwa na wagonjwa wengine ambao wamefanyiwa vipimo na nashukuru Mungu nimekuta vipimo tuko sawa. Apollo muendelee vizuri na huduma kama hizi kila mwaka ili tuweze kugundua kama kuna matatizo kwa watu kwa ajili ya afya zao. Kwa kweli hapa wamepima sukari, wamepima presha na uzito na urefu, tukapata vipimo kamili, hakuna matatizo. Haya, kwa kweli nashukuru nimeweza kuonana na madaktari. Madaktari wako polite, wanafanya kazi zao vizuri, wanautoa ushauri safi kabisa, na nimetoka nimeridhika kwamba niko na afya njema.